Mentor wangu alishawahi kuniambia kitu kimoja ya kwamba oversharing is to find disappointment. Oversharing is to find disappointment. Ndiyo. Kushirikisha watu sana ni kutafuta kukatishwa tamaa. Ngoja leo nikwambie historia fupi ya Yusufu. Inawezekana umeshawahi kusikia hii story sana, lakini nahitaji leo nikwambie kitu kimoja tu cha kujifunza katika hii story ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto mdogo sana katika familia yake. Alikuwa ndo mtoto wa mwisho katika familia yake na alikuwa ni mchunga kondoo. Hivyo sasa Yusufu siku moja aliota ndoto. Aliona kwamba ndugu zake, wazazi wake wote wanamsujudia. Na Yusufu alivyoota hivyo akaja kuambia wazazi wake kwamba nimeota kitu fulani, kwamba mnanisujudia. Ndugu zake hawakupendezwa na ndoto ya Yusufu, kwamba wanaona kabisa ni mtoto mdogo na inawezekanaje sisi kuja kumsujudia huyu mtoto. Kwa hiyo hawakupendezwa na hilo jambo, na kaka zake waliazimia moyoni kumwangamiza ili kile ambacho alikuwa amekiona au amewaambia kisije kikatimia. Kwa sababu yeye ni mtoto mdogo na haiwezekani kuja kumsujudia mtu kama huyo. Kwa nini nimekushirikisha hii story? Ni kwa sababu inawezekana viko vitu ambavyo umeshindwa kufanya au kufikia malengo yako kwa sababu umekuwa ukishirikisha watu ambao si sahihi. Inawezekana labda umetamani kufanya biashara au una malengo ya kuwa mtu mkubwa kitaifa, kidunia. Ndani yako unaona una uwezo, una kitu ndani yako cha kufanya jambo fulani. Lakini ikatokea ukashirikisha watu ambao hawawezi kuona kama jinsi wewe mwenyewe unavyoona. Na kwa kuwa hawaoni kama wewe unavyoona, ni rahisi sana wao kukukatisha tamaa, kukuambia kwamba hawawezi, hauwezi, kwa sababu hawakioni unachokiona. Na ili mtu kuwa mtu fulani inaanzia ndani, inaanzia ndani. Rais leo unavyomuona ni kwamba, au mtu mkubwa leo unayemuona ni kwamba aliona kwamba ndani yake ana uwezo wa kufanya jambo fulani. Aliyegundua taa, aliyegundua chochote kile, aliona kwamba nina uwezo wa kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kama watu wangekuwa wanashirikisha watu juu ya mambo ambayo wanategemea kufanya kabla hawajafanya, ni rahisi ya kwamba wangekata tamaa, wajione kwamba hawawezi kufanya jambo fulani. Kwa hiyo nakukumbusha ya kwamba hakikisha kwa malengo ambayo ulionayo, ikiwa ni kwa swala la kushirikisha watu, jitahidi sana ushirikishe wale watu ambao wapo katika sekta unaotamani kuingia. Sekta labda kama ni ya biashara, watafute wafanya biashara, omba ushauri kutoka kwao, watakupa mawazo chanya kama mtu anapenda mafanikio. Maana wapo wengine utakaowashirikisha na akudiscourage kabisa, akukatishe tamaa kwamba usiingie sehemu fulani. Mentor wangu alishawahi kuniambia kitu kimoja ya kwamba oversharing is to find disappointment. Oversharing is to find disappointment. Ndiyo. Kushirikisha watu sana ni kutafuta kukatishwa tamaa. Kwa hiyo kama unataka kukatishwa tamaa, wewe washirikishe watu mambo yako. Uwe na hakika hilo jambo hutalifanya kama watu uliowashirikisha si sahihi. Kwa hiyo uwe na hakika kwamba malengo ulionayo au yule mtu unayetamani kumuona hapo baadaye ambao ni wewe, labda unajiona kuwa mfanyabiashara mkubwa, unajiona kuwa kiongozi mkubwa, unajiona kabisa ndani yako una uwezo kuwa mtu fulani, hifadhi hayo maono na endelea kuyapigania. Anza mchakato. Kama ni wa kufanya biashara, anza kufanya hiyo biashara, endelea kufanya Steps, endelea kufanya movement, endelea kufanya hatua, chukua hatua ya kuiendea ile ndoto ambayo unatamani kuifanya bila kumshirikisha mtu. Na kama itahitaji kumshirikisha mtu, hakikisha kwamba unawatafuta wale ambao unajua kabisa huyu ana mawazo chanya, atanipa mwelekeo mzuri wa mimi kuelekea ndoto zangu. Umeona? Kwa hiyo hakikisha kwamba maono yako unayalea na unahifadhi. Maana wapo wengine leo wameuliwa na rafiki zao au na ndugu kwa sababu ya maono ambayo waliwashirikisha. Wapo watu ambao wengine wametumia vitu vya ajabu vya kishirikina ili tu wasiweze kufikia malengo yao ambayo waliwashirikisha watu wengine. Kwa hiyo hakikisha kwamba malengo yako yanabaki ndani yako. Washirikishe wale watu ambao ni wa muhimu tu, kama hutamani ku be disappointed. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazingatia jambo ambalo Yusufu anatufundisha leo ni kwamba maono ulionayo au ndoto ulionayo si ya kumshirikisha kila mtu. Kwa hiyo leo nakukumbusha hilo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazingatia jambo hilo. Kwa hiyo mniambie hapo kwenye comment, ulishawahi kushirikisha watu mambo yako na katika kushirikisha huko kikakuletea changamoto ya kutokufanya au wakakwambia kwamba huwezi? Hebu niambie hapo katika comment section. Nitafurahi sana kuona comment yako. Hebu like video hii, nitafurahi sana kuona ukinifollow pia katika akaunti zangu za Facebook, Instagram, lakini pia TikTok pamoja na Thread. Lakini pia nitafurahi kuona umesubscribe akaunti yangu ya YouTube channel. Kwa hiyo happy to see you there on the board. Nitafurahi sana kukuona. Hakikisha kwamba umenifollow, lakini pia umesubscribe akaunti yangu. Utajifunza mambo mengi ya investment, mambo ya uwekezaji, mambo ya lifestyle kwa ujumla, namna ya kuboresha muonekano wako. Lakini in case utahitaji ukaribu na ushauri zaidi, hakikisha kwamba unanitumia ujumbe kwenye inbox. Let's meet next video. Bye.